Na mtazamaji wa Global TV, alfajiri ya leo kumetokea tukio la kupigwa kwa kijana anayesadikika kuwa mwizi katika eneo la Sinza Mori jijini Dar es Salaam, na wananchi wenye hasira kali waliweza kumpiga na silaha mbalimbali, ambapo baadaye mwili huu ulichukuliwa na kikosi cha polisi kwa uchunguzi zaidi. Na hii ni sauti ya kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni, Mussa Taib.
Habari za asubuhi kamanda.
Nzuri, habari yako?
Salama, naitwa Kisa Daniel kutoka Global TV. Kuna taarifa kwamba kuna mwili umeokotwa hapa maeneo ya Sinza Mori, barabara ya kuelekea Kijitonyama. Kuna taarifa hizo? Kuna taarifa hizo?
Hapana, bado sijapata.
Okay, sawa, asante.
Ngoja tufuatilie tuone.
Sawa, asante.
Sinza Mori sio?
Sinza Mori, barabara ya kuelekea Kijitonyama.
Basi ngoja nifuatilie.
Sawa.
Na mtazamaji wa Global TV, tuko katika eneo la Sinza Mori jijini Dar es Salaam, ambapo tukio limetokea la kushambuliwa kwa kijana anayesadikika kuwa mwizi baada ya wananchi wenye hasira kali kumshambulia kwa moto, pia na kwa mawe na silaha nyingine ambazo zitajua kutajwa baadaye na kamanda wa polisi. Tumezungumza na mashuhuda na marafiki wa kijana huyo ambao wamezungumzia mengi kuhusiana na kijana huyo. Pia alikuwepo rafiki wa karibu wa kijana huyo naye atazungumza kwa uchache. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera amesimama Esther Msofe.
Salama dada, habari?
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Hamza Saidi.
Ni ndugu ama rafiki ama mtu unayemfahamu kwa karibu?
In short, ina maana ni mtu ninayemfahamu kwa karibu, ni mtu ambaye nafanya naye kazi kwa sababu mimi ni kiongozi wa maeneo alipotokea. Mimi ni katibu wa wafanyabiashara maeneo ya Moroko. Kijana huyu pamoja na vijana wenzake kama watano ni waga nimewateua katika swala la ulinzi shirikishi. Kwa hiyo nawatambua kama walinzi shirikishi maeneo haya. Lakini kuna mwezi mmoja nyuma ulipita, walikuwa na matukio madogo madogo nikawa nimeyapata. Baada ya kuyapata nikawa nimetoa taarifa katika kituo cha polisi Oysterbay. Nikaomba ushirikiano kwa ajili ya kuwarekebisha vijana hawa. Baada ya kupata ushirikiano walichukuliwa na kituo cha polisi, wakawa wamewekwa kituoni, walimjeruhi mtu. Baada ya kupelekwa kituo cha polisi wakawa wamekaa kama siku 5. Baada ya hapo mpelelezi akanambia kama wanawezekana mtu wa kuwadhamini aje, akatokea ndugu zake wakaja wakawadhamini. Walivyorudishwa kwangu kwenye ofisi zangu nikawa nimewapa taratibu kwamba nitahitaji niishi na nyie kwa maadili kama vijana na watu ambaye hamtokuwa na tabia kama zilizotokea. Basi wakaniahidi watakuwa vijana wazuri, watakuwa ni vijana ambao wamebadilika. Na mpaka siku ya jana mimi naondoka naacha ofisi, na maana nawaacha wao pamoja na wenzake wakiwa wako salama, hawana tatizo lolote. Ila ninapopata simu asubuhi ndo nikashangaa, bwana kitambulisho namba 005 huyu mtu amekutwa 123. Ndo nafika hapa namkuta ni marehemu. Ila namtambua kama mtu wa karibu, kama kiongozi wao na pia kama ndugu in short. Maana yake hadi kwao unapafahamu.
Sawa, lakini vijana hao wa mitaani ambao mmewachagua kama kuwa walinzi shirikishi wameonekana wakifanya vitendo hivi mara kwa mara. Unadhani nini ambacho kinasababisha vijana hao kufanya matendo haya ya kihalifu?
Nadhani ni malezi mabovu yaliyotokea nyumbani kwao na pia kujichanganya na vijana ambao hawana maadili yaliyokuwa sahihi. Kwa sababu kijana huyu mwanzoni alikuwa ni kijana mzuri, ila baada ya kujichanganya na magurupu gurupu yao, kama unavyojua dada wa magurupu ya vijana walivyo, leo kavuta bangi, kesho kanywa pombe, kesho kanywa hivi. Kwa hiyo unakuta wanajiresi mara nyingi sana. Kwa hiyo unakuta hawaamini wenyewe wanadai. Maana yake nikikaa nao nikiwauliza nini kinawachanganya, yani hawaamini kwamba maisha yanaweza kabadilika kwao vijana. Kwa hiyo inafikia mahali na maana wanakuwa na resi sana. Wanapakizana kwenye pikipiki wanne, watano, wanapakizana kwenye pikipiki watatu, wanaenda kuiba. Mimi baada ya kupata taarifa zao ikabidi nitoe taarifa mapema. Ila kutokana na hili ujana ndo unaowasumbua na magurupu mabovu. Nadhani wako wengi, sio mmoja, wako wengi. Na mimi pale na vijana kama 11. Ni short mimi mpaka kuwa kiongozi pale, shughuli zangu na msimamo wangu labda na hekima yangu iliyopatikana nikaweza kuwa kiongozi. Lakini magurupu haya niliyakuta pale. Kuna magurupu mageng ambayo ni hatari, yako mageng kama matatu. Kwa wenyewe shughuli zao muda mwingine kipindi ya mwanzo nilikuta walikuwa wanauza bangi. Sasa baada ya kuhojioji wakaja wakaniambia bwana itabidi waache, nikawafuatilia sana, nikawa mkorofi, nikawa nashirikiana na vituo vya usalama, basi ile tabia wakawa wameiacha. Kwa hiyo baada ya kuacha ile, unaona upatikanaji wa hela ukawa mgumu, naona wakaamua kujiingiza kwenye shughuli za wizi. Lakini vijana ambao walikuwa ni hatari muda mrefu, niwakuta na uhatari wao na nilikuwa najitahidi kuwabadilisha, ila kubadilika kwao ikawa ni ngumu sana.
Unaambia nini vijana ambao wamebaki ambao ni marafiki zake Shetram Ambao wapo mtaani hadi sasa hivi na wamesikia tukio ambalo mwenzao amelipata, nini ambacho wao unaweza kuambia?
Vijana wenzangu na washauri tufanye kazi kwa bidii, tujitume kwa bidii. Alafu tukiona kama maisha yanakuwa tofauti, tujaribu kuomba hata ushauri kwa wazazi, tujaribu kuomba ushauri kwa watu wazima, ila tusijikite katika makundi ambayo ni hatari, makundi ambayo ni hatarishi. Leo umemwibia mtu, kesho yule mtu ameenda kufanya dua, kuomba, ndo ametokea matatizo kama haya, umeshambuliwa na watu. Na wasi vijana wenzangu sana, tufanye kazi kwa bidii, tujitume kwa bidii, tusidharau kazi. Kazi ni kazi, hata kama unapata 200, 300, 400, lakini upo kazini. Inaweza ukatokea tatizo, bahati mbaya utapata msaada, lakini kazi ya uwizi, kazi ya kuibia watu si kazi. Napenda vijana wenzangu wafanye kazi, wajitume, tuwe vijana ambao tutakuwa mfano baadaye, na tusije tukawa vijana ambao tutakuwa hatarishi baadaye. Naishauri serikali pamoja na vituo vya polisi wote, walinzi wa usalama, kuwa makini na vijana kama hawa na kuwachukulia hatua kali ikiwezekana, na maana wasiwape nafasi hata kuzurura mtaani. Maana watatufundishia vijana wengine ambaye sio, watatuharibia vijana wengine ambayo hawapo kwenye maadili hayo. Kwa hiyo nilikuwa naomba jeshi la polisi pamoja na ulinzi wa usalama wajitahidi sana katika kutoa vikundi kama hivi, vikundi hatari. Vipo vingi, sio huyu tu wala sio huyu, wako wengi. Naomba yani kama inawezekana sisi vijana tubaki katika mstari uliokuwa sahihi. Tumuunge hata rais wetu mkono, tupige kazi, tutafanikiwa na maisha yatakuwa sahihi.
Pole sana kama mmoja wa shuhuda ama watu ambao wameguswa na tukio hili.
Nashukuru sana dadangu, nashukuru na nyie pia. Tunaomba mzidi kuwahamasisha vijana wenzetu kwa kutumia mitandao, kwa kutumia utamaduni wenu. Vijana tubadilike. Tuna wakati mgumu vijana, tunakuwa tunaingia kwenye makundi ya hatari vijana. Tunaombeni pia na nyie support yenu ya kutubadilisha sisi vijana.
Yako.
Salama sister.
Unaitwa nani?
Naitwa Hasani Kasim.
Umeshuhudia tukio ambalo limetokea mahali hapa.
Hapana, sijashuhudia. Mimi nimepewa taarifa kwamba mdogo wetu huyu hapa amefariki mazingira hii hapa.
Ndugu wenu huyo anaitwa nani?
Huyu jina la mtaani anaitwa Sheta.
Unamzungumzaje Shetram?
Mimi alikuwa mdogo tu wa kawaida tu, ni madogo wa lodi wanashinda barabarani pale Moroko wanaoshaosha vioo vya magari. Mimi nimeshangaa hata nilivyoona tukio hili hapa. Yaani ni madogo tu, labda kama ni udokozi udokozi, lakini si kwamba ni jambazi au kibaka, labda udokozi.
Kabla mahali hapa mshawahi kusikia sehemu nyingine tayari alishawahi kudokoa ama kuleta madhara ya namna hiyo?
Udokozi mdogo mdogo yani udokozi mdogo mdogo.
Kwenu hili mlikuwa mnachukuliaje? Mnamwacha hivyo hivyo ama kuna vitu mnamwambia pengine?
Sisi tulikuwa tunamuonya kwamba bwana dogo badilika au sio bwana. Tumejaribu kumuonya sana.
Hili ni pigo kwa vijana wa Kitanzania. Unadhani nini hasa kinasababisha matukio kama haya?
Matukio kama haya mimi nahisi labda zaidi ni ukosefu wa ajira, kwamba vijana tu hawana ajira. Kwa sababu dogo alikuwa anafanya kazi ndogo ndogo, alikuwa anaweza kufanya kazi. Mimi nadhani ni ukosefu wa ajira tu.
Unashauri nini vijana wa Kitanzania ambao nao wanajishughulisha na shughuli kama hizi ambazo ni haramu na hazitakiwi katika jamii yetu?
Mimi nawashauri waachane nazo, ni shughuli za hatari sana. Kama hivi dogo tumempoteza mdogo wetu. Nawashauri waachane nazo.
Shukrani.
Asante.
Na mtazamaji wa Global TV, mahala hapa ndipo tukio la kushambuliwa kwa kijana ambaye anasadikika kuwa mwizi limetokea baada ya wananchi wenye hasira kali kuweza kumshambulia kwa moto, pia kwa silaha nyingine kama vile mawe. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera amesimama Esther Msofe, na hii ni Global TV.